Wow, Kadala timu mpo? Leo nimekuja kihivi usiku sana sasa hivi. Ni kama saa ngapi? Kama saa 3 na kitu hivi. Nataka niongee na nyinyi mawili matatu. Tunazidi kukua. Na tunapozidi kukua, tuambizane ukweli, tusifichane jamani, tuambizane ukweli. Kuna video sasa hivi ninazipandisha hapa ni za wanafunzi ndani ya grupu la Kadala. Wanafunzi, ninaposema wanafunzi sio watoto wadogo, ni watu na familia zao, wakina mama, wengine wakubwa kuliko mimi, wengine nimewazidi, watoto wangu wamo humo. Ni wanafunzi kwa sababu wapo kwenye darasa la Kadala. Na ni ruksa kuingia. Pale utakapoingia tutaanza na wewe mpaka kufikisha mwisho, wala hautapata hasara yoyote, utapata faida. Niko hapa kukuambia na kuwashauri, msiwachanganyie pumba ya mahindi au ya mpunga broiler kwenye chakula chao cha kiwandani. Kama kweli unataka kufuga kwa ajili ya faida, kama kweli unataka kupata faida, do the best. Fanya kitu kilicho bora. Unajua Waswahili husema kizuri chajiuza na kibaya chajitembeza. Weka bidhaa yako iwe bora, alafu peleka sokoni. Wateja watakutafuta, hautatafuta wateja. Wateja watakutafuta wewe. Kitu ambacho kimenifanya nije niongee hili na ninaliongeaga mara nyingi. Sasa kuna wageni wanakuja, wengine wanaona tabu kuscroll down kutafuta hizi video. Kilichonifanya nije kwenye kuongea hili, sitaki kuwadanganya ndugu zangu, na sitaki utoke hapa uende kwingine useme Madam Rose ni muongo, Madam Rose anatudanganya. Sitaki. Nataka nikwambie ukweli. Kama kweli unataka kufuga kwa faida, kaa kibiashara. Kaa kibiashara. Usiwauzie watu njiwa. Lisha kuku wako from day one, lisha chakula bora, lisha chakula cha kuwatosha. Sasa hivi tuna broiler wetu hawa, tuna broiler wetu hapa sasa hivi wana siku ya 6. Walitakiwa leo wapate plain water, kesho wapate chanjo. Lakini asubuhi niliwapa dawa. Mchana walipomaliza maji nimewapa plain. Nataka kesho lazima niwape dawa. Kwa hiyo usiku mzima watakunywa plain water. Kesho by saa 4 hivi nitawapatia chanjo ya kwanza ya Newcastle. Hebu tuende na hili darasa la hawa broiler, alafu tuone maendeleo yao yatakavyoenda. Tuhesabu. Sasa hivi nimesema leo ni siku ya 6. Tuhesabu nitakapowaambia leo naenda kuuza kuku wangu, wewe uniambie tumefuga kwa muda gani. Lifespan yao ni 6 weeks. Sawa, mwezi mmoja na wiki 2. But let us see tutaanza kuuza wakiwa na umri gani? Tunaelewana? Wacha nikwambie, kitu kama unataka kufanya kwa faida lazima ukifanye kwa ubora wako wote. Fanya kwa ubora wako wote ili kwamba ukiingia sokoni usipate shida. Watakukuruka, wataenda kwenye 7,000, wataenda kwenye 8,000, at the end of the day watarudi kwako, watakutana na bonge la paja la broiler. Saso na washauri, Saso na Kroiler, jivute, jitahidi kuwapeleka walau miezi 2. Kwa nini? Hawatapata magonjwa ya ovyo ovyo kukusumbua baadaye. Utaona sasa wetu tunavyoenda nao. Mimi sina stress. Ukiona na stress chakula, nimeishiwa chakula. Lakini stress magonjwa, mimi sina stress. Kuku hawa ukiwalisha anyhow watakutenda anyhow. Unanisikia vizuri? Ukiwalisha anyhow watakutenda anyhow. Yani kuku yupo vile unavyomlea ndivyo anavyokushukuru au ndivyo anavyokutocha, ndivyo anavyokuadhibu. You have to be very careful na kuku. Ukiwaonyesha mapenzi watakuonyesha shukrani kwa hayo mapenzi yako. Wape chakula bora. Ukiwapa Saso Kroiler, ukiwapa miezi 2 chakula cha kiwandani, alafu wanapoanza mwezi wa 3 unawapa chakula cha kuchanganya, utawaona watakavyofumuka. Wanakuwa wameshakomaa kuanzia matumboni. Jamani, tumboni kuna vitu laini sana, hata kwa binadamu kuna vitu laini sana. Kwa hiyo uhitaji kuingiza vitu vigumu vigumu. Ndio maana mtoto mdogo anapozaliwa wanasema miezi 6 anyonye ziwa la mama tu, asinywe maji, asile chochote. Lakini sasa vichwa vya Waafrika hivi vichwa vyetu, siku 3 tu mtoto anaanza kunywa uji. Wanakuambia hata yale maji kumpa mtoto yanaenda kumkwangua. Yaani ni hard kwa mtoto kulingana na softness ya mtoto katika mfumo wake. But tutafanyaje? Watoto wanakuja na manjaa, wanakuja wanalia ovyo ovyo. Ukiwapa uji wanapiga usingizi mpaka kesho. Unawapa tu.
Uzuri tuna mauji ya miogo, tuna nini, tuna nini, unani understand? Kwa hiyo jitahidi ulishe chakula cha kiwandani kwa muda wa miezi 2 kama ni Sasso au Kroila. Uzuri wengine wanazalisha wenyewe chakula. Utakuja kunishukuru hapa. Unaona wale kuku, watu wanasema hamna, wana miezi 3 hao, sio mwezi mmoja na wiki 2, sio mwezi mmoja na wiki 3. Unaona watu wanavyobishi. Ndivyo hivyo hivyo, ndivyo ilivyo. Jitahidi, jitahidi ufuge katika hali ya ubora. Utakapokuja kuuza utanikumbuka. Mimi nakwambia utanikumbuka. Ninachokwambia mimi huwa nakifanya mwenyewe. Sikwambii kitu ambacho sina uzoefu nacho. Na nikiona kitu nimekifanya na kimenifurahisha, nimefanikiwa, natamani nimwambie na mwingine pia afanikiwe. Unajua life is very hard. Life is very difficult. Kila mtu anatafuta. Hatuwezi kuishi kwa mshahara. Mshahara hautoshi. We need to do some things ambazo zitatusaidia kupunguza ukali wa maisha. You understand? Kwa hiyo ninachokuja kukuambia hapa, nimekishuhudia, nataka na wewe usaidike. Sasa usije hapa ukaanza kunitukana. Ah, ah. Usije hapa ukaanza kuniletea maneno ya kashfa. Ah, ah. Hutaki kufuata, acha tu. Ni ushauri tu. Ushauri ni uamuzi wako kutumia au kutokutumia. Msiwachanganyie broiler chakula, yaani broiler wale wale cha kiwandani mpaka unawaingiza sokoni. Ndio maana mimi nilikuja nikasema broiler 100 mimi binafsi niwe na mifuko mitano. Starter mmoja, grower nne. Mimi situmii finisher. Finisher hainisaidii chochote, haibadilishi chochote kwa broiler mimi kwa uzoefu wangu. Kwa hiyo naishia kwenye grower. Kwa hiyo nachukua mifuko yangu mitano naweka bench pale. Na leo nina furaha leo manake nimeshapata mifuko minne. Sasa hivi wanakula starter, lakini Mungu amenifungulia mlango, nimeshapata mifuko minne. Nina furaha hapa, najiona kama dunia yote yangu. Kwa sababu ni kulisha tu sasa, mwendo wa kulisha, baadaye nitawatangazia tu kwamba naingiza sokoni. Broiler usimchanganyie chakula. Alafu without booster, broiler can grow up very well and healthy. Without booster, broiler can grow up healthy. Kabisa nataka nikwambie. Hutakiwi kutumia booster za nini? Haya, unatumia booster. Kesho ndani mwako hakuna mboga. Hujawaambia watoto washike huyo broiler wale. Uone kama umejiumiza. Not only that, hizo dawa chanjo, mimi nawapa chanjo mbili tu. Newcastle, Gumboro, basi broiler mbili tu. Mchezo umeisha. Napunguza kwa sababu najua kuna siku watoto watataka mboga hapa ndani. Nitawaambia chukueni basi broiler pale. I know somehow nimepunguza chemicals kwa binadamu. Nimepunguza zile dangerous kwa watoto. Kwa hiyo kuwa smart, cha msingi tumia zile antibiotic vizuri, tumia ile vitamini vizuri kwa utaratibu ambao tunaelekezana. Hizo chanjo sio lazima umalize zote nne, ila kwa sasa broiler wale kuku wa masafa marefu, hizo chanjo ni mkataba, ni lazima ziishe mpaka ya tano, ile chanjo ya ndui. Tunaelewana? Usichanganye pumba na chakula cha kiwandani. Hilo ndo nimelileta hapa kwenu leo. Mnaotandika maranda muwe makini, mnaotumia moto kama mimi muwe makini, moto unaweza kukuunguzia nyumba. Usitumie watoto, make a severe supervision unapowatumia watoto. Usianze tu kuwaachia watoto, umeweka moto wewe mwenyewe umelala. Tumeweka mama, umelala, utashikia nyumba inalipuka. Maranda akipata moto, moto unapita chini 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 chini, baadaye unawaka. Tunaelewana hapo? Nimeumia sana, mwanafunzi wangu amenusurika kuunguza nyumba yake. Nimeumia sana. Na hapa ningeambiwa dada Rose, kwa sababu mimi ndo nilimshauri, ameagiza dabodabo vifaranga, wamemletea 500, 500, wengine hawa hawajauzwa, wameletwa wengine. Akatae oda, akikataa atapelekwa mwisho kule tena kupata vifaranga. Atasota sana. Nikamwambia pokea, madamu ulishalipia, pokea, wahifadhi popote, hata sitting room weka. Mimi ndo nilimshauri. My friend, imenisumbua. Muwe makini sana mnaotumia moto. Mtu alikuja aliniuliza kwa nini wewe unatumia moto kwenye joto la kuku? Natumia moto kwa sababu napunguza gharama za umeme. Yeah. Na kitu kingine, balbu zile za umeme huwa zinapasuka. Zilishawahi kunichania kuku kwenye macho. Kwa hiyo sipendi zile riski. Zikipata moto sana zinapasuka. Kwa hiyo natumia moto kwa sababu naweza nikapata magogo, nikayachoma, nikapata mkaa wa kutosha, huo unanitosha sana. Au nikatumia chako as chako, hiyo inanitosha sana. Kuliko hizo luku tunazolipia makodi kila siku hizo, siwezi kutumia hiyo joto kwa ajili ya kuku.
Nina opportunities, nina option, ndio maana natumia mkaa. Before nilikuwa natumia hizo taa, zinapasuka zikipata moto sana. Tunaelewana? Mimi nawapenda sana. Muwe na usiku mwema. Ninawapenda sana jamani. Kama umeamua kufuga na mimi, my friend, you have to be smart. Mizaa mizaa, mara uchome nyumba, mara sijui kuku afanyeje. Me I don't like that. Be serious. Ni kibiashara, sio kuishi na kuku. Love you.